Shule ya upili ya Ngomeni Secondary School kwa niaba ya mradi tunaoita Daraja la Faraja. Leo ikiwa ni awamu nyingine tena, tunakutana na wazazi, viongozi wa Ngomeni, chifu, DO na vitengo vya kiserikali. Lengo letu kuu leo ni ku inspire ile tunaita Positive Parenting Dialogue, ili kwamba wazazi waanze kujiuliza ni vitu gani wanavyofanya ambavyo labda vinaharibu maisha ya watoto wao na ni vitu gani ambavyo kwamba labda akivifanya ataboresha maisha ya watoto wao.
Kwa majina naitwa Zahra Salim, mimi ni mkaaji wa Ngomeni na pia ni mzazi. Leo tumekuwa na mkutano na SambaSports wakishirikiana na CDA, wametufundisha kuhusu ulezi bora. Changamoto ambazo watoto wetu wanapitia kutokana na kutowajibika kwetu sisi wazazi hapa Ngomeni sana sana ni mihadarati, mimba za mapema, na watoto wamekuwa ni wezi, watoto wamejihusisha na magenge ya vipanga, na pia watoto wengi hawaendi shule. Yani utapata watoto wengi sana wako mitaani kwa sababu hawana ile ari wala azma ya elimu.
Tafadhali singemsomesha huyu. Nawatandika visasa. Usitende msilete upuzi. Nawatandika visasa. Mwasoma nini? Hao soma nini? Ngoja soma nini kwanza huyu? Pesa zangu napotea. Hebu pokeeni hapa.
Katika sheria yatuambia ya kwamba mama ndio madrasa ya kwanza. Ili binti yangu mrembo ufike katika malengo ya elimu, kwanza tuhakikishe kwamba tuna nidhamu.
Akipita mtoto kana hose huko amepita ni yeye na mamake. Tumepita sote Ngomeni sub location. Tumeona lazima tusherehekee. Leo ni sikukuu njema kwa sote, na mimi kama ofisa wa elimu nitapeana hiki cheti daktari, na daktari ndiye atapeana kwa yule mtoto.
Tuanze na kile ambacho tumekiona kwanza. Tumeona nini katika mchezo? Kile ambacho umekiona, inua mkono alafu useme.
Tumeona ya kwamba yani maadili mema ndani ya nyumba inatengeza mtoto na maadili mabaya ndiyo inaharibu mtoto.
Mimi nimeona ya kwamba ikiwa wazazi hawatashirikiana kulea mtoto, watoto wetu wataenda kutafuta upendo mahali kwingine. Na wakati sisi kama wazazi tunakuwa na ugomvi, tujaribu kuweka tofauti zetu mbele ya watoto wetu. Watoto wetu wakituona sisi tunateta, ile kitu ina athari kubwa sana kwa watoto. Wanaenda kutafuta upendo mahali kwingine. Kama ni wasichana wataenda wataambiwa I love you sehemu zingine, na kama ni wavulana wataenda kuanza kujiingiza katika mihadarati na mambo mengine ambayo sio.
Yale mambo yaliyoonyeshwa katika mchezo ni mambo ya kweli yatokea Ngomeni ama ni filamu tumeizua sisi kuja kuleta marangazo? Yako yepi yako zaidi, haya mazuri ama haya mabaya ndio yako zaidi? Nitawagusa mazuri ama mabaya? Mabaya yako zaidi. Kwa hivyo hatuwachochei, ni miundo ya maisha yetu, sivyo? Je, yanatupendeza? Hatupendezi. Lakini yanatokea hapa Ngomeni na wazazi sisi na hatuyapendi. Mbona yanatokea basi?
Leo tumekaa na wazazi wenzetu, kina baba, kina mama, tumejadiliana zile sehemu ambazo tumechangia ili kufanya watoto wetu wapotee, waingie katika tabia ambazo sizo, wajihusishe na vitu ambavyo havifai kwenye jamii. Tumeona shida pale zilipo na tumeona pia sisi wazazi mambo mengine mengi tunachangia kule majumbani mwetu.
Mambo ambayo anapata madhara mtoto kwa sababu ya mzazi kutowajibika. Ya kwanza tunasema mimba ya haraka, yani ya utotoni, kama ilivyoelezwa kila mtu kwamba tumeelewa na tumefahamu kwamba kutowajibika kwa mzazi kwa msichana wake mara nyingi, maana mimba si kwa mvulana, kwa msichana, au sio? Ya pili inasema mihadharati, hili ndilo janga ambalo sisi tunatotea sana. Mihadharati imekuwa ndio janga letu kabisa. Mtoto leo unakulia, mzazi leo kutowajibika, unakuta mtoto sasa anatoka kutomchunga, ni mvulana sasa, sio msichana. Kwa upande wa mvulana mambo mihadharati sana inakuja kwa wavulana, kwamba usipochunga mtoto kila wakati anaenda vipi, uko vipi, Angalia, unamwona na pengine leo amefanya hivi, amefanya hivi, lakini kwa sababu kutomchunga huyo mtoto, halafu anakujia na sampuli nyingine siku za mbele, unakuta anazungumza na wewe ukiwa mlimi mzito, kumchunguzi, hujawajibika kwa sababu unakuja mtoto anakuja saa 2 za usiku, anakuja saa 5 za usiku, unaona ni jambo la kawaida, hujawajibika. Halafu baadaye anakuja alfajiri, hapo ndo unakuja kuchunguza kwamba huyu alikuwa alikitumia mihadharati sijui, au sio? Hiyo inasababishwa ya nini? Kwa sababu ya wewe kutowajibika.
Kutofaulu kwa elimu. Kutofaulu kwa elimu ni ya wazazi, ni kosa la wazazi, tena kosa la ukubwa. Wewe umempeleka mtoto wako ameingia darasa la kwanza, kwanzia upeleke kwa admission ndio hujaenda tena wewe. Hujui tena kwenda shule. Hata mikutano yenyewe mwambia jirani nenda kamwandikishe mtoto wako, ama ni mtoto wa mtu fulani, mzazi wa mtoto fulani aenda huko, niandikishe nani jina la mtoto wangu, hujui. Na hiyo na inapelekea chanzo cha watoto kutofaulu, kwa sababu mimi mzazi wangu hata haji kunijulia masomo yangu yaendelea vipi wala yaenda vipi. Kwa hivyo mimi hata hatojua kama nafaulu ama sifaulu.
Tumeona shida pale zilipo na tumeona pia sisi wazazi mambo mengine mengi tunachangia kule majumbani mwetu. Tukaonelea sasa sisi kama wazazi kuna umuhimu wa sisi kuwajibika katika nyumba zetu, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, na pia tuwasikilize sana watoto wetu, na pia tuwapende sana watoto wetu, na pia tuwe wenye kuwahimiza watoto wetu, tuwe wenye kukaa nao karibu sana ili tujue changamoto ambazo pia nao wanapitia.
Hapa tumeambiwa ni utaratibu gani kama jamii tutaenda kutibu au kukomesha majanga haya. Dawa ni moja, tumesema mafunzo kwa wingi, kwa kizungu wasema sensitization and training. Hii imemaanisha kwamba wakati wa nyuma wazee wetu walikuwa na nidhamu, walipata masomo ya utu uzima na tukaweza sisi kupata kizazi ama ulezi mzuri. Katikati tumekuja sisi ma.com, unaona kina Sharobalo, tumekuja kuharibu watoto wetu wameharibika. Kwa hivyo tumesema kama vile Daraja la Faraja linalokuja Ngomeni, tuweze kutenga sehemu ama elimu ya wazee ili turudi tena kama zamani, watoto wapate nini? Wapate nidhamu kama awali ilivyotokea ama ilivyopita. Sehemu ya pili tumesema kufanya urafiki na watoto na jamii kwa jumla. Sisi kama wazazi, nakumbuka vizuri sana mimi umri nilionayo, mzazi wangu tunapokwenda kwa tushika mkono, akionyesha hapa ni wapi, huyu ni nani, huyu mheshimu. Leo imekuwa mimi nitoka nyumbani 12 mpaka saa 4 za usiku ndio kurudi nyumbani. Yanatendeka nyuma siyajui. Kwa hiyo urafiki pia ni muhimu, wazazi wa kike na wa kiume kwa jamii zetu. La tatu tumesema kufuatilia maendeleo ya watoto wetu wakiwa shuleni na hata mitaani. Ona, tuweze wale watoto wetu wameenda shuleni, tuweze kujua mtoto amefanya nini leo, amefaulu, amefeli. Akifeli tunampatia nini? Mwongozo na kumpatia moyo. Na amefaulu, tuweze pia kama wazazi tuweze kuwatuza wale watoto, ndio kuwajenga na kuwapa moyo na kuwahimiza kwamba mwanangu, leo umepata grade B, kesho fanya A. Mimi napatia kikoi, napatia mpweke, siku mpaka kuondana. Maana wajungu wa kutuza na mipweke na hodari. Unapatia ni kitu ambacho mtoto ataona fahari kwake. Kwa majina kamili mimi ni Said Mwata Athman kutoka Ngomeni na ni mzazi hapa watoto ambao ni karibu watoto wanne hapa shule wa primary na niko na watoto wawili secondary. Mimi bwana, masomo ya leo nimeweza kujifunza namna gani tutaenda kuwadhibiti watoto wetu ili wasipambane na majanga mabaya, ili watoto wetu waweze kwenda kufikia malengo ambao hakuna malengo mengine, malengo ni kwamba watoto wasome na waweze kubarikiwa kama baraka zipo za Mungu, ili waweze kujiajiri wenyewe au kuajiriwa na serikali au kampuni. Madhumuni makubwa ni watoto wasome, ndio malengo yetu makubwa tumejifunza leo.
Na kitu chingine ni mambo ya nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana, ambapo wazazi na walimu na wanafunzi twafaa tujikimu katika hayo mambo ya nidhamu. Kama mwalimu na mzazi wakishirikiana, ndio pale mtoto ama mwanafunzi ndo atakuwa na ile nidhamu bora. Waujenge urafiki pamoja na wale wanafunzi, wajenge ule ukaribu, ndo atafanya ule mtoto awe na nidhamu bora.
Nje na ndani ya shule na nje na nyumbani pia.
Mimi pia nimejifunza mengi sana kuhusu mzazi na watoto wake, watoto vipi wazazi naweza kuwajibika juu ya watoto wao ili watoto pia wasiende kukumbana na madhara tofauti tofauti ambayo yanatukumba katika janga hili la leo ambalo lilikuwa changamoto kubwa sana. Nimejifunza mengi kuhusu vipi tutaweza kufanya urafiki na watoto wetu. Nimejifunza vipi mtoto umpongeze anapofanya vizuri, na nimejifunza pia kwamba tusiwe na jikurubia na maoni yetu pekee yake, tusikie watoto pia maoni yao, tumpe wakati, tumpe fursa mtoto aweze kuzungumzia.
Sisi kama wazazi, kuna umuhimu wa sisi kuwajibika katika nyumba zetu, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, na pia tuwasikilize sana watoto wetu, na pia tuwapende sana watoto wetu, na pia tuwe wenye kuwahimiza watoto wetu, tuwe wenye kukaa nao karibu sana ili tujue changamoto ambazo pia nao wanapitia.
Nimejisikia kuwa na faraja sana na nimejifunza mengi hasa leo hii. Nimejifunza mengi na mengi ambayo nimepata kwa wenzetu na walimu wetu kupitia mafunzo haya ya leo. Nashukuru sana.
Haya mafunzo ambayo nimeyapata leo yatanisaidia kuendelea na elimu yangu na kuwafunza wenzangu.
Kiukweli mimi natoa shukrani sana kwa CDA na SambaSports kwa kutuletea warsha kama hizi. Zimetufanya sisi watu wa Ngomeni tumejielewa sana, zimetufanya sisi wazazi wa Ngomeni pia tumeona ni wapi tulikuwa tunateleza, tumerekebishika kiukweli, na tunaamini kwamba kulingana na mafundisho yote ambayo tumesoma na tumeona sisi wenyewe pale ambapo tuna mapungufu, tuna imani ya kwamba tutajirekebisha ili tuendelee kulea watoto wetu vizuri, na tuna imani kwamba watoto tukiwalea vizuri pia elimu itapatikana Ngomeni, na wale madaktari ambao hawako Ngomeni ama wale mainjinia ambao hawako Ngomeni pia watapatikana.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa SambaSports pamoja na shirika la CDA kwa haya mazoezi au haya mafunzo waliotupangia katika hii awamu ambayo kwamba sisi tunaenda nayo. Ni awamu nzuri, wametupangia masomo mazuri, na tunaombea Mungu awabarikie na awajaze hamu ya Ngomeni, ili sisi jamii ya Ngomeni hata jamii ya Kenya nzima tuweze kupata mafundisho na watoto wetu wainuke, watoke pale walipokuwa na waendelee mbele zaidi.